Mtazamaji wa Manara TV, ni kualike katika interview na mzee wetu Sunday Manara, na tunaenda kuangazia mambo kadhaa. Utakumbuka ligi yetu, ligi NBC Premier League imemalizika, Yanga Afrika imeweza kutetea taji lake la ligi kuu, lakini pia Azam Sports Federation Cup pia ikikamilika jijini Tanga pale Yanga Afrika kitwaa mbele Azam FC, lakini pia na matukio mengine ambayo yakiendelea hivi sasa. Utakumbuka timu mbalimbali Azam FC, Yanga Afrika na Simba Sports katika kurasa zao Instagram wamekuja na mtindo mpya ambao ni kama trending hivi ya thank you, thank you, wakiwaacha wachezaji ambao wamewatumikia kwa misimu kadhaa. Sasa mbele yako hapa ni naye mzee Sunday Manara, tunakwenda kuzungumza mambo kadhaa, tuambie kwa uzoefu wake yeye anaitazama vipi Yanga Afrika ambayo imekuwa na mafanikio hivi sasa, mataji yametetewa pale makao makuu, wamefurahi kurejesha katika makabati yao. Mzee, kwanza shikamoo.
Marahaba, marahaba, marahaba bwana. Habari za asubuhi.
Tunakutana tena na mimi pia nafurahi.
Asante, nimeshukuru.
Ndio. Kwa kwanza ni Yanga imefanikiwa kutetea mataji yake kwa msimu huu. Msimu uliopita Ngao ya Jamii, ligi kuu walitwaa, lakini pia na Azam Sports Federation Cup. Lakini pia msimu huu wamekwenda mbali zaidi kufika fainali michuano ya Afrika, kwa maana ya michuano ya shirikisho ikipoteza ugenini Algeria pale dhidi ya USM Alger. Umeitazama Yanga Afrika, mafanikio yake kwa kiasi kikubwa yamechagizwa na nini mzee?
Kwa kweli mafanikio haya ni jumla ya wachezaji kuwa wazuri, administration kutoka katika viongozi kuwa nzuri sana, na sehemu kiasi naweza kusema ni fanikio la kocha na management na wachezaji kushirikiana kiujumla katika hali ya kiwango cha juu sana. Hili ni jambo ambalo limefanikisha timu kufanya vizuri, na lazima nishukuru uongozi ulimebaini makosa yake ya miaka mitatu ya nyuma, wakati tulikuwa na wachezaji ambao hawana hadhi ya kuchezea Yanga, lakini mwaka huu na mwaka jana tumekuwa na wachezaji wenye hadhi ya jina la Yanga. Hili ni jambo zuri. Alafu na utawala umekuwa na mipango bora sana kuliko timu nyingi za ligi kuu hapa. Kwa hiyo ni wazi mafanikio haya yatakuwa na mipango mizuri, wachezaji wazuri na sehemu ya kocha mchango wake.
Na timu ikiwa katika hali kama hiyo, uongozi pamoja na wachezaji inakuwa katika hali gani ukiwa katika hali ya mafanikio ya namna hii?
Ukiwa hali ya mafanikio kubwa ni kuweza kuangalia katika mafanikio kama haya, bila shaka kuna mapungufu yatakuwa yamedhihirika yote, kama alivyosema katika administration vile vile kutakuwa na mapungufu, katika masuala ya wachezaji kutakuwa na mapungufu, na pale ambapo tunafikiria kocha alitakiwa kurekebisha, tunakaa naye juu ya meza, tunazungumza naye, naambia bwana kuna moja mbili tatu, na records ziwe wazi zimuoneshe manake hayo yaliyofanyika hivi yamepungua, ndio timu inakwenda mbele zaidi, kwa sababu mwaka huu umefika fainali, lakini mwakani ifike katika kuchukua kikombe, na tuzidi kuwa hatuna wasiwasi kama sisi ni timu nzuri zaidi kwa matokeo.
Wakati Yanga anapata mafanikio yao, mpinzani wake mkubwa Simba Sports Club. Unafikiri nini ambacho kimechangia Simba kuto kupata mafanikio ambayo Yanga imepata ukilinganisha na miaka nyuma kadhaa ambayo Simba ilikuwa ikitawala soka hapa nchini?
Mimi naamini kabisa Yanga na Simba wanafukuzana siku zote katika kupata mafanikio. Ni bahati mbaya mwaka huu Simba hawakuwa na wachezaji wazuri kama waliokuwa nao Yanga. Alafu lingine, kuondoka kwa administration iliyokuwa sahihi katika Simba kumeifanya mpaka Simba ipoteze dira mwaka huu. Lakini hili ni jambo ambalo linarekebishika, na naamini kabisa mwakani tutakuwa na timu Yanga na Simba na labda zinginewe katika kiwango kikubwa sana cha mpira katika nchi yetu, kwa sababu kila mtu ameona dhahiri quality ya wachezaji wanaotakiwa kuwakilisha hizi klabu ni wa namna gani. Sasa sidhani kama Simba watakuwa wapuuzi kiasi cha kwamba wasilete wachezaji wenye quality. Hapana, mimi siamini hilo. Mimi naamini Simba nao wana akili timamu na watafanya bidii sana kuleta wachezaji either wa kaliba inafanana na Yanga au watakuzidi Yanga ikiwezekana.
Na makosa yao makubwa hasa Simba kwa msimu huu yalikuwa sehemu gani?
Ukiangalia maelewano katika klabu ya Simba ndani ya wachezaji ni madogo sana, jambo ambalo hata quality ya wachezaji haikuwa ile ambayo inaweza ikafikisha Simba katika hali ya juu. At records Simba inaonekana imepata magoli mengi sana na imefungwa mengi sana, vile vile ni tatizo hilo.
Ndio.
Na vile vile ukiangalia hata ile ladha ya mpira wanapoanza mashambulizi katika jumla ya michezo nyingi Simba walikuwa hauendi na ule utayari waliokuwa nao siku za nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo hili vile vile lililetea kidogo kuonesha kama timu haikuwa nzuri.
Sawa.
Nafikiri ni mambo ambayo kibinadamu yanatokea katika timu. Lakini kwa ujumla ni kwamba tunafanya vizuri timu zote za Tanzania, na naamini mimi katika mashindano ya Afrika sasa hivi hamasa ni kubwa sana, tunaweza kufanya vizuri sana katika mashindano ya Afrika zote timu mbili, Yanga na Simba.
Tukisalia hapo hapo kwenye swala Simba, kuliibuka hapa mwishoni mwa ligi wakati inakwenda kumalizika, Saido Ntibazonkiza na Fiston Mayele kwenye kugombania ufungaji bora. Tukio kama hili mzee unalizungumziaje, lakini pia nakumbusha tukio gani ambalo kipindi ambacho wewe unacheza mpira la mpaka mwisho wanafika wanalingana kwa magoli hawa, lakini kunatokea utata nani apewe, mwisho wa siku wanapewa wote kiatu.
Kwa kweli utata ulikuwepo kwa sababu sheria haikuwekwa wazi na huwezi ukatoa hukumu wakati sheria haujaitunga wazi na watu wakaijua. Inatakiwa kwanza zitungwe sheria alafu ndio utendaji uje baadaye. Sasa hii dhana kwamba kutakuja na drone hii ikitokea wamefungana iweje, itakiwa iwe mwanzo kabisa, kila mtu ajue in case of draw itakuwa hivi. TFF wametumia tu busara na hekima, na kwa sababu wachezaji wote wamefanya vizuri, wameona bora hili jambo liishe kwa amani, kwa sababu sisi nia yetu hasa ni kuona wachezaji wanafurahi, wanafanya bidii na nchi inapata hamasa. Kama kuna mapungufu yalotokea ni jambo la kawaida kutokea mtu binadamu akakosea, akafanya jambo kwa nia nzuri, lakini matokeo yake akashindwa kulikamilisha kwa vitu ambavyo hakutarajia vitatokea. Na ndio kilichotokea katika TFF.
Sawa.
Si kitu cha kulaumiwa, ni kitu ambacho kinatokea kwa mtu yeyote yule mpangaji.
Ndio. Sawa sawa. Na kipindi chenu kama hali kama hiyo ingekuwa inajitokeza, ilikuwa inaamuliwaje watu wakifungana kwa magoli?
Haijawahi kutokea watu wakafungana zama zangu mimi kwa ninavyokumbuka, mara kwa mara ilikuwa kuna watu wanaongoza tu. Hili ni jambo ambalo halitokei miaka yote. Inaweza kutokea hata miaka 10, 20 ikawa hajapata watu kufungana magoli sawa kwa sawa, kwa sababu ni kitu ambacho nadra sana, nadra sana kutokea hivi.
Sawa.
Mara kwa mara tunajuaga mtu akiongoza anakwenda mpaka anamwacha mwenzie goli 3, 4, 5. Sasa haijawahi kutokea, siwezi kusema, sikumbuki kwa kweli kama imewahi kutokea.
Sawa sawa. Yanga wameondokewa na kocha Nabi. Baadhi ya mashabiki wanachama wamekuwa na hofu kubwa sana wakiwaza Yanga yao itakuwaje kwa msimu ujao. Yanga umeifuatilia sana na unaiona namna ambavyo inacheza. Kutakuwa kuna athari yoyote kuondoka kwa kocha Nabi?
Kutakuwa na namna fulani ya wasiwasi, lakini haitokuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kama unavyofahamu coach anakuwa siku zote katika mpira yuko nje ya uwanja. Wachezaji waliokuwa ndani ndio wanatoa maamuzi ambayo yanafanyika katika reflections of seconds na yanakuwa sahihi. Sio kocha ndio anashika usukani wa timu goli patikana, hapana, hiyo ni dhana potofu. Yeye anasaidia kuwaelekeza wachezaji wake kufanya vizuri. Kwa maana yangu hii hapa ina maana kwamba hivi kama ingekuwa ni wachezaji wazuri key players wanaondoka, mapungufu yangekuwa makubwa sana. Lakini kama ni msimamizi ambaye tayari mchango wake umekubalika na vile vile yeye sio peke yake mwenye maamuzi yale, administrations imeleta wachezaji wazuri tena wenye hekima na utulivu, na amepata kocha kuwasimamia katika hali nzuri, na sasa hivi timu ishakomaa, ishakuwa na rhythm. Wale wachezaji wa Yanga wa level ile pale unawaona hata wangekuwa kocha hayupo, mpira unachezwa kwa makini sana.
Sawa.
Na kocha kama angekuwa ndo peke yake mwenye utawala mzuri, tungeweza kumchukua tukampeleka timu za daraja la kwanza kwa la pili, akatuundia timu zingine, lakini kumbe hivyo sivyo. Bwana, ni kocha anategemea sana wachezaji kuwa wazuri ambao wanaletwa na klabu.
Sawa sawa.
Na hili jambo hili la kuamini kama mtu wachezaji makocha wa kigeni ndio wazuri ni jambo ambalo potofu sana. Makocha wetu wengine wana uwezo mkubwa sana, lakini hawaletei wachezaji wenye kaliba zile. Bwana Ruvu Stars tunaona hapa zinaanguka timu, wanakosa hata maandalizi mazuri ya wachezaji. Kwa hiyo tuwe tunaelewa kama sio makocha wa kuwalipa mshahara mwingi ndio wanacheza mpira timu nzuri, isipokuwa wachezaji wenye quality nzuri ndio tunawahitaji katika mpira wetu.
Sawa. Kumekuwa na staili mpya ambayo nilianza kukutangulizia mzee pale. Hizi timu zinaacha wachezaji ambao wamewatumia kwa misimu kadhaa kwenye kurasa zao za Instagram, kwa maana mitandaoni. Wamekuja na msemo wa thank you, unawekwa picha pale inakuja andiko kubwa thank you. Wewe mzee unafuatilia mpira, umecheza kwa mafanikio makubwa kama mchezaji, inamwathiri vipi namna ambavyo utaratibu wa hizi timu imeleta hii staili?
Ina maana kumwacha katika mtandao bila kukaa naye juu ya meza?
Tunaona sisi wanakuwa wanawashukuru, nafikiri wanakuwa wanaanza kusiji kwa kuacha kwanza, lakini pia wanaleta kwenye mtandao.
Mimi siamini kama itakuwa ni ustaarabu mtu mlokaa naye juu ya meza wakati mnamsajili, mkakaa mkaongea, mkapanga, na imefika wakati sasa hivi aidha kwa sababu ya kukosa pesa au kwa sababu kiwango chake kimeshuka au kwa sababu yote ile inginewe, kukimbilia kwanza katika magazeti kumwaga katika kwa neno la thank you kama ishara kuwa ndo tunamuondoa bila yeye mwenyewe kujua awali. Huo nafikiri ni sio ustaarabu na bora ukomeshwe. Mchezaji amecheza kwa heshima labda miaka 5 au 6 au 7, bwana, na alifanya kazi nzuri. Kaa naye juu ya meza wakati wa kuagana kiustaarabu, mnakunywa kahawa, mnakunywa soda huku mnazungumza, bwana, mnapeana asante. Hao wengine mnakwenda kuwatambulisha ni baada ya kuwa nyinyi mmeshakubaliana, na ikiwezekana yule mchezaji hata aage wanachama wake katika mechi maalum, ili manake heshima yake na hadhi yake ibakie na nyinyi mbaki na hadhi yenu na heshima yenu. Lakini leo anaamka asubuhi, bwana, anaambiwa bwana, kuanzia leo ushaambia thank you. Kwa kweli hilo si ustaarabu, na mambo mengi ambayo yanajitokeza sasa hivi katika mipira yetu yanaingizwa na ustaarabu wa ajabu kabisa ambao kwa kweli si mzuri. Mpira unatakiwa kuwa mchezo wa ustaarabu, mpira unataka upendeze, hata mtu akitoka nje aige matendo mazuri kwetu sisi, sio aje hapa aje kutucheka wakati akiona kiwango cha mpira kimepanda juu, viwanja vizuri, lakini utendaji wetu wa ovyo, tutadharaulika. Na hili jambo linatakiwa likemewe sana hili.
Na enzi zenu nyinyi mlikuwa mnaachwa kwa staili gani?
Kwanza sisi wakazi zetu ilikuwa hatuachi kwa minada ya kunadiwa hadharani, hapana. Ilikuwa mnakaa mnazungumza, bwana siku hizi bwana mwenzetu kiwango chake kimeshuka, au bwana siku hizi ana dharura, mnaagana taratibu, na bado yule alikuwa ni mwanachama wetu. Kwa hiyo akiondoka, si kama manake amekuwa ni adui, hapana, ni bado mwanachama. Ndio kama unavyoona sisi mpaka leo tumecheza mpira tumeacha, lakini bado wapenzi wa klabu yetu. Na ukienda Simba zamani ilikuwa hivyo hivyo, kuna wachezaji wamecheza vizuri lakini wameacha. Mpira ni urafiki jamani, mpira sio ugomvi au uadui. Bwana, au kutaka umaarufu hata kwa kumkandamiza mwenzio. Hapana, sio maana ya mpira hiyo.
Sawa sawa. Sawa. Simba Sports wamemwacha Jonas Mkude, Erasto Nyoni na golikipa Beno Kakolanya. Lakini kwa upande wa Yanga wao wamemwacha Tuisila Kisinda, Morrison pamoja na nani kidogo jina lake linanitoka, Dickson Ambundo. Wamewaacha, lakini kwa mtindo huo huo. Hawa kwa upande wa Simba walioachwa, ukitazama kikosi, wataathirika vipi ama walistahili kuachwa? Lakini kwa upande wa Yanga pia kwa hawa walioacha, kuna yote ambaye anaweza akaleta athari kwa msimu ujao kwa kuacha kwake. Kwanza kwa Simba.
Mimi nafikiri Mkude alikuwa mchezaji mzuri, na Nyoni mchezaji mzuri. Labda Nyoni nasema kidogo amekuwa umri umekwenda na uzito upo, lakini hapa kinachosumbua ni namna gani ya kuwa mtu ametumikia alafu klabu haimwekei heshima, ndio kinachosumbua. Mtu kama Nyoni na Erasto wamecheza muda mrefu, Nyoni na Mkude wamecheza muda mrefu klabu ya Simba, ilistahiki waagwe rasmi na hata zawadi wangewekewa siku ya kuaga kwao.
Nyoni na Mkude.
Sio lazima wasajiliwe. Sajiliwa ingekuwa wameambiwa bwana, sisi hatuwezi kuchukua kwa hali imekuwa hivi, tumepata mchezaji mzuri, bila shaka wangeelewa, na kama angetaka mchezaji bado kuendelea kuona kucheza angeelewa na akaagwa rasmi tena na mechi kuchezwa Ili kuwe na heshima kwake na heshima kwa klabu. Lakini kama hakufanyika katika magazeti ndio amekimbiziwa haraka sana kuliko yeye mwenyewe mchezaji, haya yalikuwa ni makosa, yalikuwa makosa, yale yalikuwa ni makosa. Kumbuka mengi kafanya mazuri, kama binadamu labda kuna mapungufu, lakini mapungufu yale muyahesabu na mazuri mengi aliyoyafanya, alafu mpime uzito.
Sawa sawa. Kwa upande wa Yanga ndio hao Tuisila Kisinda, Ambundo na Bernard Morrison nao pia wameachwa.
Bado maana ni hiyo hiyo bwana, labda unaweza kusema labda Morrison amekuwa mtukutu au labda na visa vingi, lakini sasa uko makosa yake yeye na sisi asitupelekee na sisi tukafanya makosa.
Sawa sawa.
Kosa halisahihishwi kwa kosa linginewe. Kosa linasahihishwa kwa kutenda wewe jambo ambalo ni sahihi. Wewe ni mkubwa, wewe ni Yanga. Bwana, ukifanya hivyo katika administration ya Yanga ni kwamba umebeba watu wote wa Yanga wanakuona wewe ndio maamuzi wao. Sasa kama limefanyika hilo, hilo ni kosa. Haliwezekani wewe ukakimbilia kwenye magazeti bila kukaa na wachezaji, kujua meza, wanakuaga, na ikiwezekana watayarishieni hata mechi au mkutano wa klabu ili manake waagwe na wapewe na vyeti, labda wanapewe na bashishi.
Sawa.
Hivyo ndivyo inavyokuwa, na mwingine atakayekuja anajua siku ya kuja yeye kwake hapo ataagwa namna gani. Ukienda kwa mfumo wa kumwaga kihuni, atakuja naye na madhara ya kihuni.
Sawa sawa.
Na ukienda kama heshima, atarudi na heshima. Huo ni mpira.
Sawa mzee, huko kwenye upande wa soka umeongezungumza vizuri na si tumepokea. Kesho mna jambo kubwa pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere Posta pale, mkutano wa wanachama, na wewe ni miongoni mwa wanachama ambao pengine unaweza ukahudhuria katika mkutano huo. Nyinyi wanachama mmejiandaaje kushiriki mkutano wenu huo na viongozi wenu wa timu?
Mimi ninavyoona wanachama wa Young African wote walivyo katika mikutano kama hii hapa, huwa aghalabu kila mtu anazungumza akapata rai ya kusema. Inakuwa ni kama kwenda kusikiliza yale maamuzi ambayo wana viongozi wametaka nyinyi msikilize katika mkutano.
Sawa.
Lakini mkutano sahihi ni ule ambao kila alikuwa katika wanachama au alipata fursa ya kuwa ndani, bwana atoe rai yake, azungumze na katika njia ya mjadiliano.
Sawa.
Lakini watu watafika zaidi ya 1000. Sidhani kama mtaweza kuzungumza vizuri. Sidhani, sijui, sidhani utakuwa utaratibu gani.
Sawa sawa.
Lakini kiustaarabu, hata kupitia sauti za msemaji mwakilishi wa hao watu, itakuwa ni vizuri kama bwana maoni, rai, mipango inasikilizwa kwa awamu kwa awamu ili tupate maendeleo.
Ndio.
Hamna jambo zuri kama kukutana la ustaarabu.
Sawa sawa.
Mnapokutana kiustaarabu mnajifunza mengi. Analojua mimi sio unalojua wewe, analojua wewe sio unalojua mimi. Kwa hiyo tukikaa vizuri, tukizungumza, tutapata hatua moja mbele kuipeleka. Lakini kama mkutano unaishia katika kulaumiana na kushutumiana, basi tutarudi hatua nyingi nyuma.
Sawa sawa. Na unafikiri kama utakuwa mkutano wa aina gani kesho?
Kwa hiyo nashindwa hata kubainisha. Mimi ningependa mkutano iwe na mazungumzo ya majadiliano ili tuangalie hatua ipi tunafanya, hatua ipi tumekosea.
Sawa sawa.
Ala kama ni kusikiliza tu, wasi lazima uwe katika mkutano. Hata katika radio tunaweza kutangaziwa tukaambiwa. Bwana, mimi ndio rai yangu naona.
Sawa. Utakuwa mkutano wa amani, tutarajie hilo.
Sijui, sinashindwa hata kubainisha, kusema kweli, nashindwa kubainisha kwa sababu na hivi leo bahati nzuri itakuwa Yanga imeshinda. Kwa hiyo labda amani itapatikana kwa sababu ya magoli kushinda. Laiti kama ingekuwa haikushinda na watu wengi kama hiyo, huwa huyu mkutano inakuwa ni vurugu.
Sawa sawa.
Kama nimeona mikutano mingine ya klabu hizi Yanga na Simba inapotokea, bwana, kuna mpasuko badala ya kujenga. Kwa hiyo hili jambo kwa kweli ni ustaarabu ambao lazima urekebishwe.
Sawa. Neno lolote kwa wanayanga wote kwa ujumla wanaokutazama hivi sasa, una neno gani kwao?
Kwa kweli timu imefanya vizuri. Engineer Hersi na uongozi wake wamejitahidi pakubwa sana, wametuwekea heshima bwana, na kama binadamu inaweza kuwa na mapungufu bwana, lakini ni mapungufu ambayo hajakusudiwa kwa madhara. Kwa hiyo tusameheane, tufike mahala tupige hatua. Yanga imeanza mwaka 1930 huko na imepitia viongozi wengi sana, wengine ambao tunaona viongozi zaidi ya 30 nafasi hizi ya Yanga zipo hapa.
Ndio ndio.
Kila mtu ana mapungufu yake na kasoro yake, lakini ustaarabu zaidi ni kukaa kutengeneza timu kwa njia ya makubaliano na ridhaa za wanachama na ridhaa za viongozi. Huo ndio ustaarabu.
Sawa.
Asante.
Mimi nakushukuru sana, sema asante.
Asante, asante bwana, nashukuru bwana. Asante, asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Manara TV, Na hapo tunafika mwisho ya mazungumzo yetu, kama ambavyo umesikiza maneno ya mzee Sunday Manara. Imani yake kesho katika mkutano mkuu wa wanachama wa Yanga Sports, anaamini utakuwa mkutano wa amani kabisa. Nini ambacho kinakwenda kuzungumzwa kule, yeye mwenyewe anasema hafahamu, lakini atakuwepo, atakuwa miongoni mwa mkutano huo. Na mimi sina la ziada, kama ambavyo nimekwambia, jina langu ni David Felicia, ni kutoka hapa Manara TV. Nyuma ya kamera hapo ni Amani Ndimbo. Tunasema asante na wakati mwingine.